Anajua kwao madeni baba yake hawezi lipa. God is good. Kwa hivyo ikiwa shida yako na ukara wako ni kutolipa madeni ya watu, jiangalie. Mungu ni mwema na kila wakati. Unajua nyakati zetu sasa, the philosophy of our time ni kila mtu na kwake. Hata leo nilisikia misa ya kwanza ikitangazwa, watu wanapokuja kutoa sadaka, tafadhali usiwache kibeti. Ilitangazwa leo hapa. Kwa hivyo hata hapa kuna watu ambao wamekuja, sio hii misa ya kwanza, lakini sasa najua nilisikia hiyo misa yako. Kuna mtu amekuja sio kwa makusudio ya kuomba, lakini amekuja kwa makusudio, na si vibaya, sababu ni kweli mahali tu watu wako starehe wanaweza wacha vibeti na hata wanaweza lala ni church. The only place watu wanaweza sinzia ni wapi? Sababu kwa kanisa ndiko kunako amani. Jaribu kulala kwingine. Mungu ni mwema, utapata kila kitu ime. Kwa hivyo ikiwa wewe una nia hiyo, omba Mungu siku ya leo akubadilishe. Tamani kupata yako, wacha ya bwerere. Ya bwerere haina baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka sanda ya Yesu aliyokuwa akitakasa hekalu, Zakaria alituambia nini? Kila kitu tulicho nacho nyumbani, kanisani ni kitakatifu. Sasa mahali Mkristo wako, vikombe vya misa hapa ni vitakatifu kama vile vikombe vya home ni vita, sababu nyumba zetu zimewekwa wakfu kwa njia ya kuwa nyumba za Wakristo, si ni kweli? Na ndiyo maana basi hata vikombe vyetu nyumbani hatuwezi zitumia kukula busaa, sababu ni vitakatifu kama vikombe vya church. God is good. Mungu ni mwema. Kwa hivyo tukubali, kila mtu ajiangalie. Na unajua Mungu wetu na yeye lesoni zake tulisema Mungu ni mwingi wa huruma, lakini pia ni mwenye haki. Haki. Nafikiri niliwaambia juu ya my classmate, na nitamleta tu siku moja awasalimie. Akifanya hivi, nikifanya hivi mjue. My classmate alifanya nini? Alipata kazi nzuri, very good tender, kufanyia mtu kazi ya stima. Nafikiri niliwaambia. Akafanyia kazi kubwa kama hii church. Alikuwa anapata karibu 800,000. Na baada ya kupata hiyo kazi na akamtrust, do you know what happened? Anahama na waya ya stima. Alikuwa anafanyia Eldoret, akakuja nayo na sitaki kuambia ni wapi, sababu wengine naona ni kama akakuja nayo akairusha chini ya kitanda Saturday evening, Sunday akashika na akaenda church. Monday kabla arudi Eldoret akaenda kuitoa, aiende aipeleke mahali anaipeleka apate kuingia kwa kitanda. Ni nini alipata? Kijoka, kijoka. Akajaribu kusema, "Classmate, njoo." Nini, siwezi wacha rafiki yangu, nikaenda na hata nilikuwa na hii msalaba, unajua sasa amenielezea kwenda kuangalia vile kinaniangalia, nikaona hii hata msalaba haifiki. Matokeo yake alihama bila kitu kwa hiyo nyumba mpaka leo. Are we there? Mpaka leo mke wake hajairudi mpaka leo, sababu ya waya ya Mungu ni mwema. Basi ni kila mmoja wetu tujichunguze, tuone leo Mungu anapotangaza ni nini lazima ife ndani.
Otherwise we shall learn a very hard lesson. Mungu ni mwema. Wazee, wanaume, ni vizuri kusamehe, kusamehe. Umalize wiki mzima kabla hujaongea na mke wako. Ndiyo, anaweza kuwa amekukosea, lakini huyo ndio Mungu alikupa. At least by jioni lazima uwe kama Mkristo umerelease the burden. Learn to forgive and also we the mothers, msamehe mwenzako. Mungu ni mwema. Otherwise tusiposamehe na Mungu alituunganisha, lesson zake ni ngumu sana. Ukiingia lesson ya Yesu akikuforce usamehe, lesson huwa ngumu. Afadhali uanze saa hii iko rahisi. Mungu ni mwema. Naambia, nikiwaambia maneno niwaambie isitokage hapa, sababu mengi ni yale tu nimeona nyumbani. Awile mzee amekaa na bibi wiki moja amuongeleshe, na wanaenda job kila siku. Of course zama hizo ilikuwa hakukuwa okay, sio kama leo magari ni nyingi, na hata leo ukiona kwa gari mzee na bibi wanaenda gari moja na waongeleshaji, wewe unajua ni couple, real couple. Ukiona kwa gari nini na nini, watu wamefurahi, unauliza Mungu, watu wameboeka na maisha, lakini huyo ndio Mungu alikupa. Sasa huyu mzee wa kwetu haongeleshi bibi, wakapanda matatu na Mungu sasa akaamua lazima afungue lesson yake. Mzee akapata kiti ya nyuma, si unajua matatu zetu, bibi akapata kiti iko hapa mbele. Mungu akataka kufungua lesson yake. Mahali bibi alikaa, alikaanisha na mtu ambaye ni outspoken, akaanza kumsalimia, wakaanza kuongea, na hata akaona mzee ametoa simu, sio mzee wake, mzee neighbor. Ilibidi amuguze mbele, amuulize, "Mama Kadogo, ni wewe unachukua mtoto jioni ama?" Kwa sababu gani? Anataka the neighbor ajue huyu mtu sio free. Are we there? Kipindi cha Mungu, lesson za Mungu. Na hata walipofika mahali mke anashuka, alikuwa anashuka kabla na yeye mzee aendelee. Ilipofika mahali pa kushuka, bahati mbaya neighbor pia anashukia hapo. Do you know mzee ilibidi achukue matatu for the second time, asindikishe bibi, amake sure amefika kazi. Yule hataki kuongelesha wiki, kuna mtu anataka kuongelesha huyo, unaona amnyamazie, kuna mwingine anaona atresha. Mungu ni mwema. Tafadhali wacha mbegu ife, toa kuweka hasira kwa muda mrefu mrefu, sababu Mungu anataka kuanzisha jambo jipya katika maisha yetu na kila mmoja wetu. Mungu ni mwema, na sio